Habari Pioneers kutoka sehemu zote za Tanzania. Kwa majina naitwa Revo Juma. Core team tumeona wameanza kutoa orodha ya apps zilizokidhi vigezo, ambapo app hizo ziko tayari kabisa kutoa huduma kwa pioneers. Na mpaka sasa tumeona zipo application 20, ambapo ndani ya hizo application 20, application tatu ni zile zinamilikiwa na watu binafsi, lakini zinapokea ruzuku kutoka core team. App hizo ni Pi2Go, Word of Pi na PiCat Press kupitia ile huduma iliyokuwa kupitia ile program ilikuwa inaitwa Pi Incubator Program, ambapo app hizi zinapokea support kutoka kwa core team. Katika hizi app tatu jumla mwanzo kwenye hii program ya Pi Incubator zilikuwa app tano. Kwa hiyo hapa zimekosekana app mbili ambayo ni Pi Pilot na Connect Social. Na Pi Pilot na Connect Social na zenyewe zinapokea ruzuku kutoka kwa core team. Kwa hiyo kuna baadhi ya vigezo na taratibu hazijakamilisha ili kuweza kuorodheshwa kwenye hizi application za ecosystem. Kwa hiyo nadhani kwenye hapo zitakazokuja zitakazofuatia hapo huenda na zenyewe tukaziona hizi hapo mbili. Ndani ya hizi hapo 20, 19 zinamilikiwa na watu binafsi ambapo tunasema ni private ownership. Isipokuwa tu app moja ndio imeandaliwa na core team inaitwa Map of Pi. Map of Pi ni app ya biashara na ni jukwaa la biashara linalomwezesha mnunuzi na muuzaji kufahamiana na kuweza kufanya biashara. Mtu yeyote anaweza uza bidhaa ama kujisajili kwenye Map of Pi ili kumrahisishia mnunuzi ajue wapi kuna biashara gani. Kwa hiyo Map of Pi ni sehemu tu ya kufahamu ni eneo gani naweza nikapata biashara gani. Unaingia kwenye ile ramani, una search kwenye eneo lako unaloishi, unaangalia ni biashara gani inapatikana eneo hilo, kwa nani, ni sehemu ambayo unaweza ukafika kirahisi, ukafika ukafanya nao biashara. Kwa hiyo ni sehemu tu ya kuelekeza ni mara gani biashara inapatikana. Ni tofauti na hizi application zingine ambazo zenyewe zinakuwa na biashara moja kwa moja ndani, unakuwa unafanya na mtu mmoja biashara. Ila kwenye Map of Pi wauzaji ni wengi, yani kama duka ni kama duka, wauzaji wanakuwa ni wengi sana, ambapo ni wewe mwenyewe sasa unaamua kwamba kulingana na ukaribu wa eneo lililopo ni mtu gani ufanye naye biashara. Ila kwenye hizi application zinazomilikiwa na watu binafsi ni mtu mwenyewe ndiye aamue kwamba mimi katika application yangu labda nitasajili wafanya biashara wenyewe walete biashara zao ndani, ama anaweza asisajili watu binafsi waingie kwenye application yake wakafanya biashara, akaamua kufanya biashara yeye peke yake. Kwa hiyo ndio tofauti kati ya hii Map of Pi na hizi application zingine zilizokushasajiliwa kwa ajili ya kutoa huduma. Naomba nitoe angalizo kwa pioneers. App hizi ambazo jumla ziko 20, kuorodheshwa katika Pi Browser hakumaanishi kuna usalama wa kufanya nao biashara. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado zipo kwenye uangalizi na core team kama zinaweza kutoa huduma bila ulaghai. Hivyo tunatahadharishwa sana kuwa nazo makini wakati wa kufanya nao biashara, maana kuna uwezekano wa kutapeliwa. Unaweza ukatapeliwa Pi zako ama ukatapeliwa mali zako. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe waangalifu sana tunapokuwa tunamiliki, tunapokuwa tunafanya biashara na wamiliki wa app hizi, kwa sababu hatujui kila mmiliki wa app ana malengo yake, na kama unavyofahamu ndani ya watu wema huwa wabaya hawakosekani. Hata vile vile kwenye hii Map of Pi na penyewe tunapaswa kuwa makini sana na watu wanaotangaza biashara zao, kwa sababu huwezi mjua mtu anaweza kana anatangaza biashara yake kumbe ni mlaghai tu. Kwa hiyo zote bado usalama ni mdogo. Kwa mujibu wa maelekezo kutoka kwa core team kwenda kwa madevelopers ni kwamba app zote zitakazoleta ulaghai wao watanyimwa haki ya kutoa huduma na kuondolewa kwenye ecosystem. Na msichokijua ni kwamba wamiliki wa hizi app watapokea Pi kwa ajili ya kuuza labda mzigo fulani au biashara bidhaa fulani. Hizo Pi hazitotoka kwenye wallet mpaka baada ya miezi mitatu. Ikiwa na maana kama kuna ulaghai, kama ulitoa Pi na ukupata mzigo wako wewe uliyefanya naye na mmiliki wa hiyo app biashara, umelipa Pi lakini hujapokea mzigo wako, utatoa malalamiko kwa core team. Core team wana timu maalum, wataandaa timu maalum ambayo itakuwa kazi yake ni kuzichunguza hizi app. Kwa hiyo ikibainika ni kweli hiyo app imemlaghai pioneer yoyote, itaondolewa kwenye orodha ya apps, na vile vile zile Pi zilizokuwa zimehifadhiwa au zimefungiwa kwa miezi mitatu watakuwa wametaifishwa, yaani mmiliki wa hiyo app atakuwa ametaifishwa zile Pi. App mpya zinakuja. Kwa sasa maombi ni mengi kwa core team. Wapo kwa ajili ya kusajili app mpya ambazo tayari zimeshajijenga kimfumo na zinangoja tu kukamilisha usajili kwa core team ili waweze kuzipitia na kujiridhisha kama zinafaa kwa matumizi. Kama zitakuwa zinafaa kwa matumizi, basi zitaorodheshwa kwenye ecosystem ya Pi Browser, na sisi wanunuzi tutaangalia hizo app na bidhaa zinazouza, tukipendezewa basi tutafanya biashara. Naomba niongee kitu kwa madevelopers. Kwa madevelopers wote, kama app yako imekamilika na ina sifa zote tulizoelekezwa wakati tunaunda app, kuna sifa fulani tuliambiwa kwamba app yako inatakiwa iwe na uwezo huu na uwezo huu. Kwa hiyo kama app yako unaona imekidhi vigezo vyote, basi tumeambiwa tutume maombi ndani ya developer portal ili core team waipitie hiyo app yako waone kama itafaa kuorodheshwa kwenye ecosystem. Kwa hiyo kuna sehemu ya kujaza, ya kuandika maombi na kuweka linki ya application yako. Wao core team wataipitia na kisha ukijiridhisha kwamba inafaa kwa matumizi, basi itakuwa itaorodheshwa kwenye ecosystem. Jambo la mwisho, mwishoni mwa mwezi Januari kutakuwa na kikao kikubwa sana sana kati ya wamiliki wote wa app na core team. Na core team wamesema linki ya kikao itatolewa kwa madevelopers kupitia email zao. Kwa hiyo kama wewe ni developer, kuanzia Januari uwe karibu sana na email yako, unachungulia mara kwa mara, utakutana na linki. Kwa hiyo linki na tarehe ya hicho kikao cha mwezi wa kwanza mwishoni itatolewa. Kwa hiyo tujiandae kwa hilo na Mungu awajalie. Asanteni sana. Revo Juma hapa.